Angalia Suluhu na Mheshimiwa Ruto hawana tofauti. Suluhu aliua 7,000 kwa sababu ya kura. Huyu ameua vijana 70 kwa sababu ya maandamano. Tusichana tudogo kama wewe, vijana wadogo kama hao wamesimama nyuma yako, alafu au wameshika simu. Yes, salamu alaikum ndugu wasikilizaji. Majina yangu naitwa ndugu Salim Mganga. Leo ni leo, msemaye kesho muongo. Nawaambia nimeona maajabu kwamba mumesahau kwamba Tanzania ni nchi tofauti na Kenya. Tanzania ni nchi tofauti na Kenya na masuala yake ni ya Kenya tofauti. Katiba ya Tanzania na ya Kenya tofauti. Kama una masikio na usikie kutoka leo na uteke masikio vizuri uweze kuelewa. Mama Suluhu Hassan nataka kuambia kwamba matendo ambayo unatenda na matendo uliyotenda inathibitisha kwamba, inadhihirisha kamili kwamba wewe ni ibilisi, mtu asiyojua halali wala haramu. Kama unaweza simama na umwambie rais wa Kenya kwamba watu ambaye atakayezungumza mambo kuhusu serikali yako wakanyange, chukua mbokora, wachape, vunja vijana. Wewe umesahau kwamba unakumbukwa duniani kwa kuua watu 7,000 wakati wa kura, na ukajipitisha kwamba wewe umeshinda kura na umeingia kuwa mtawala, ila wewe mwenyewe unajua kabisa au kushinda na kupigiwa. Umesahau neno ambayo iko katika Korani tukufu, kitabu kitukufu ya Korani inaitwa Suratul Asr, ile ambayo anasema wal asri nao insana vikusiri ila ladhina hamanu wa amilu salihat watawasaw bil haq watawasaw bil sabr. Na hapa katika hii asri mwanadamu iko katika hasara, ila mwenye kuamini atende haki na akataza na maovu. Wewe mwenyewe unatenda maovu na ukatazi na unasitisha watu wafanye maovu. Wewe ni Muislamu na mangapi? Wewe ni kiongozi na aina gani? Wewe ni mama aina gani? Na mimi nikisema wewe ni ibilisi mama asiyojua halali wala haramu, ana huruma na watoto, unatumana watoto wa watu wauawe, kila ukidai wewe ni rais. Rais wa aina gani? Mambo yako maoni yako inasaidia nani duniani? Kama wewe mwenyewe unaweza kaa chini na useme kwamba ati rais aenda afanye kuua vijana wakati wanazungumza ukweli. Sisi katika nchi yetu ya Kenya uelewe kwamba ni tofauti sana na Tanzania, kwa sababu tuna katiba ya 2010 ambayo inaturuhusu tuongee. Article 7 ya katiba ya Kenya kuna freedom ya expression, tuna haki ya kuongea. Kwani wewe ni mtu aina gani? Wewe mwenyewe ufikirii mambo ambayo yanafanyika kwenu. Angalia watoto wako vile ambayo wametabakaa nchini Nairobi, walemavu, vipofu, watu waliolemewa na mambo wako Nairobi, na wewe mwenyewe unadai kwamba nchi yako inaendelea vizuri. Sisi tunatawala. Unatawala kina nani? Kama watoto wako, hebu nenda wale wanayelinda hapa Kenya wote, watchmans wote ni wa kutoka Tanzania. Wewe mwenyewe una aibu kusema mbele ya watu? Jamani, tafadhali jiheshimu mama, ndio uheshimike. Matamshi yako hayakutupendeza na watu wengi wameudhika, na tena mnasema kwamba mmemwalika. Ule unayemwalika si wenyewe tunamfukuza, kama una habari. Huyu si wenyewe tunamfukuza, hatumuhitaji kabisa. Kwamba sisi naweza kuambia kwa upole kwamba mchukueni mwende mkae naye huko Tanzania, kama tabia yako na yake haina tofauti. Neno la pili, nimesikia kwamba kuna mbunge hapo alikuwa anajaribu kumsomea kitabu akisema kwamba ati tunakusomea kitabu ya Biblia ile nasema kwamba Mungu akubariki na kunyeshea njia zako na wewe ni mteule wa mafuta. Na mimi nataka kuambia kitabu ya Biblia hiyo ambayo amesema mheshimiwa kwenye kitabu ya Methali ya 6 kuanzia mstari 16 mpaka 19 inasema hivi: hii ni mambo yale Mwenyezi Mungu amekataa. Mtu mkono yake imejaa damu ya watu, mtu ambaye mdomo wake huongea uongo, akili zake ukimbilia kufanya mabaya, mambo yake huona mabaya. Hiyo mambo yote iko na kasongo na wewe.
Kwa hivyo sisi nataka kuambia wakinaga ubanga kwamba mambo yenu hatuhitaji. Hii ambayo mnasema ni Afrika Mashariki tumeungana, sisi wenyewe tunaona kama sisi ni bure kabisa. Wewe pamoja na mwenzako hatuwahitaji. Hatuwahitaji kabisa. Sisi tunasema kila wakati, kila wakati, kama vile ukiingia msikitini unasema audhu billahi minash shaitani rajim. Sisi tunakuambia kila wakati, Kasongo pamoja na wewe, Mwenyezi Mungu tutenganishe na mashetani ambaye wanatudhulumu, kutuua na kutufanya mambo asiyopendeza. Sisi hatujapenda mambo zenu. Hebu niambie hapa Kenya, huyu Kasongo ambaye amekuja huko, mje kuongea naye na umwambie mambo yule atakayefanya. Wafanyakazi ambaye alikuwa na wanayefanya kazi hapa Kenya 3 point something, 3 plus 3 million plus wanakatwa ushuru 47%. Kama analipwa 100, shilingi 47 yote inakatwa inaingia kwa serikali. Inafanya kazi gani? Tangu aingie miaka 4 amefanya kazi gani? Jiulize maswali. Si hatuna ubaya, lakini ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Na ukimwambia hivyo wewe unaanza kumshauri kwamba ule atakayeongea kama mimi sasa kama vile ambaye mimi naongea sasa hii unastahili ni wao. Kama leo nikioa una make sense. Message tabaki. Amini usiamini, sisi tuta fight mpaka last minute. Ni afadhali nikufe nikipigania ukweli wangu, lakini kuliko ninyanyazwe niwe kama nakufa polepole kama mtu ambaye yuko na ukimwi. Hapana, mimi lazima nitapigana. Suluhu, umetuudhi na umetuudhi na umetuudhi. Na wewe kama wewe ni mama aina hiyo, basi na Mwenyezi Mungu alete hukumu kwako, iwe funzo kwa wengine wale ambao wanatarajia kufanya mambo kama hayo. Mambo ambayo uliofanyia Tanzania hatujaisahau na hatutaisahau. Nikwambie kweli, hata dunia kisha na tuamke tena, tutakwambia mama, tuna shida na wewe. Kwa maana mambo uliyotufanyia na watu waliofanyia mandugu zetu, wewe si mtu ambaye unaweza kuitwa ushauri mtu. Utashauri nani? Ya pili, kama shida ni kuwa na Mheshimiwa Ruto, Dr. Ruto, basi chukua mwende mkae naye. Sisi hatuna maneno naye. Hatuna maneno naye na hata hatutawahi kukupigia simu tukuulize mliendanga wapi. Hapana. Mungu akubariki na wape uwezo.
Nganga, tuliona wabunge wa Tanzania wakimshangilia sana rais wakisema hawajaiona rais mwenye roho safi kama William Samoei Ruto. Kwa nini hapa kwenu, hapa katika taifa lake la Kenya ambao anaongoza, hamumtaki, lakini kuenda kule kwingine anakabidhiwa vizuri?
Nataka kuambia hivi. Kuna msemo unasema kwamba birds of one feather fly together. Ndege wa mabawa moja hupaa pamoja. Nataka kuambia hivi, ule ukiangalia Suluhu na Mheshimiwa Ruto hawana tofauti. Suluhu aliua 7,000 kwa sababu ya kura. Huyu ameua vijana 70 kwa sababu ya maandamano. Tusichana tudogo kama wewe, vijana wadogo kama hao wamesimama nyuma yako, alafu au wameshika simu na kabendera, akasema anataka kupindua serikali. What's the difference between Ruto and huyu bwana, huyu mama? Hao ni direct dictators. Hao ndio wale ndio tunapigana nao. Nikwambie ukweli, ukao ukijua hivi, watu ambao wanakula vitu za watu, watu wananyaza watu, watu hufikiria mabaya kuhusu watu, wale ambao ni maandiko ni kitabu ya Methali ya 6 kuanzia mstari wa 16, nenda usome kwa Biblia yako mwenyewe, uende uangalie na uangalie kitabu ya Korani Suratul Asri inasema nini, ili uamini kwamba hao ndio wale ambao amekataza. Mwenyezi Mungu amewakataa. Nakwambia hivi, kama ungemsikia Ruto wakati ambaye alikuwa na kambi 2007 mwanangu, 2012, 22, 2022 ndio ungeamini. Ungejua leo, ungechukua kitabu ya Biblia Mathayo 23 that, nini 13, ile ambayo anasema ole wenu Wafarisayo, wasomi wa sheria, watu wanafiki, mnayekaa kwa mlango wa ufalme, amwingine amruhusu wenye kutaka kuingia waingie. Hebu imagine Raila wakati ambaye alikuwa anajaribu kuelezea Wakenya vile atawasaidia, yeye mwenyewe akazuia, ikawa kama yeye ameingia, asaidii Wakenya, nataki wasaidiwe. Kama huyu si dikteta na ibilisi mtu, itakuwa ni nani? Hata kama ni wewe, ukweli na usemwe.
Ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Mungu awabariki na awape uwezo na hekima.
Mganga, Labda swali la mwisho.
Asanteni.
Tumeona wabunge pia wameweza kumwombea Rais Ruto pale katika bunge la kitaifa la Tanzania na akasema kwamba Ruto atatawala tena kwa muhula wa pili. Nyinyi wa Kenya mwasema vipi kuhusiana nayo?
Maombi ya mtu mwovu huwa imefikia Mwenyezi Mungu. Maovu ya mtu mwovu unasemekananga kwamba maombi, mimi Bwana Mungu wako, nenda uangalie kitabu ya Biblia hiyo hiyo tu ambayo walitumia kitabu ya Biblia nini, kitabu ya Isaia, kitabu ya Isaia inasema mimi Bwana Mungu wako, mkono wangu si mfupi kwamba haiwezi kufikia, wala macho yangu si mafupi kiwango kwamba ambayo siwezi kukuona ukiniomba. Lakini mabaya yako yameweka wingu kiwango kwamba siwezi kuona. Amini usiamini, wale ambao walikuwa naomba, wale walikuwa naomba hiyo maombi huwezi kumfikia Mwenyezi Mungu, kwa sababu maovu ambayo hao waliofanya, hao wawili kwanza, hao wawili, hao viongozi wawili, huwezi kumfikia Bwana Mungu wa majeshi. Kama ni ule Mungu aliyotuumba na mwenye kutuhurumia na mwenye kutusaidia, hawezi kubali maombi ya watu kama haya. Mungu awabariki.
Sauti yako ya mwisho kwa Samia Suluhu.
Kwa Samia Suluhu ni kwamba aelewe kwamba yeye ndio mbizi mtu asiyojua halali wala haramu. Kama anaweza kusema watu wanyanyaswe, wakanyangwe, na kama anahitaji Mheshimiwa Ruto abebe, tunampatia free na hatujawahi kumuuliza chochote. Asanteni.